Ndoa, nataka kuzungumzia kwa habari ya kujitoa. Ndoa ni kujitoa. Unaposema kujitoa, kila mmoja kati yenu nyinyi wawili wanandoa, kila mmoja ajitoe kwa mwenzake. Mwanamke ajitoe kwa mwanaume, mwanaume ajitoe kwa mwenzake. Watu hawa wawili wakijitolea, kila mmoja akijitolea kwa mwenzake, hiyo ndoa lazima iende mbali. Shida kwamba kama ni mmoja tu ndo anajitolea sana, huyo mwingine naye huchoka. Ndoa inahitaji mwanamume ajitolee, mwanamke ajitolee, mwanaume ajitolee, mwanamke ajitolee. Kwa utakuta hawa watu wawili kila mmoja akijitolea kwa mwenzake, ndoa hiyo lazima iende mbali. Shida kwamba inawezekana mmoja wenu anaonekana anapenda sana, lakini huyo anayependwa haonyeshi kwamba anakubali kile ambacho mume wake anakionyesha au mke wake anakionyesha. Unachukulia kwamba sasa ni udhaifu wa mwanaume kwamba mimi mume wangu nimemchora hapa, hakuna ambacho anaweza kusema nikasema asikifanye. Hapana, sio kwamba umemchora hapa, ameamua kujitolea kwako. Sasa mtu anapojitolea kwako, na wewe jitoe kwake. Kila mmoja akijitoa kwa mwenzake, kila mmoja akijitoa kwa mwenzake, lazima hiyo ndoa iende, lazima ndoa iwe na amani. Kwa sababu gani? Kila mmoja anafanya juhudi ya kumridhisha mwenzake. Mwanamke anafanya juhudi ya kumridhisha mume wake, mwanaume anafanya juhudi ya kumridhisha mke wake. Kwa kila mmoja akiwa na juhudi ya kuweza kumridhisha mwenzake, kumfanya mwenzake ajisikie vizuri, kumfanya mwenzake ajisikie kwamba yuko kwenye ndoa, lazima hiyo ndoa idumu. Lakini shida inapokuja, mmoja anapojitolea, mwingine anaona kwamba sasa ni mapungufu. Hapana. Ukipendwa, penda. Ukijaliwa, jali. Mwenzako akijitoa, na wewe jitoe. Hiyo ndio ndoa.